Hatimaye leo nimempata daktari mtaalamu mtafiti wa magonjwa ya maambukizi hasa ya virusi vya ukimwi. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanahitaji kufahamu namna kudhibiti magonjwa nyemelezi kwa wale watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi. Kasema tamtafuta daktari katika eneo hilo tuzungumze naye ili aweze kukufahamisha na upate elimu ya kutosha. Daktari, karibu sana Radio One.
Asante sana.
Habari za siku?
Namshukuru Mungu niko vizuri, yanakwenda vizuri.
Mambo yanaenda vizuri? Karibu sana.
Nikushukuru kwa kunikaribisha katika nafasi muhimu ya kuwajulisha Watanzania.
Ndio. Mhm.
Wengi wadau wanataka kujua nini kifanyike au ni nini kinapelekea mtu kuambiwa au kupata taarifa kuwa yeye ana magonjwa nyemelezi.
Mhm. Mhm.
Magonjwa nyemelezi ni magonjwa yanamsibu mtu au yanamfata mtu baada ya mfumo wake wa kinga kutofanya kazi vizuri.
Mhm.
Inawezekana ikaanza ukasikia ganzi katika miguu au ukasikia moto unawaka katika miguu au uzito unapungua. Unaweza ukawa usingizi wako haupati vizuri katika safari yako ya mapumziko ya usiku, usingizi unakata. Lakini unaweza ukawa na dalili nyingi ambazo zinapelekea kuonesha kabisa mwili wako umekosekana na, yani kinga za mwili wako sio madhubuti kiasi kwamba leo unaweza ikatokea kukohoa, kukiisha kukohoa kunatokea tatizo la gesi, kukiisha gesi inatokea tatizo la mafua ambayo yanachelewa kupona. Kiufupi unaweza ukazungumzia magonjwa nyemelezi ni magonjwa yanayomfuata muhusika baada ya mfumo wake wa kinga kupoteza uasilia. Mwili ukiwa unashindwa kudhibiti matatizo yanayojitokeza katika mwili, unaweza ukahukumiwa au ukaambiwa kinga zako sio rafiki, yaani mwili wako hauwezi kukabiliana ipasavyo na changamoto zinazojitokeza za kimaradhi na kufanya mwili wako kuwa dhaifu kidogo. Kwa hiyo unaposema ukosefu wa kinga, yani magonjwa nyemelezi ni magonjwa yanayokunyemelea baada ya mfumo wako wa kinga kutokuwa madhubuti.
Mm.
Na ni vitu vingi tu.
Ndio.
Kwa mfano hata sukari na magonjwa mengine mengi ambayo yanaweza kafanya mwili wako ukawa hauwezi kukabiliana ipasavyo na changamoto zinazojitokeza kwa sababu kinga zako sio rafiki. Na unaposema kinga ni moja ambayo ina tafsiri pana zaidi. Tafsiri yake inategemea maisha unaoishi, chakula unachokula na kadhalika. Inaweza ikapelekea ukawa na maisha mazuri kwa maana unakula chakula bora kinachozalisha kinga za kutosha. Maana mwili wa mwanadamu ni kama mmea, unatakiwa kila kitu kinachotakiwa katika mwili kiweze kupatikana ili mwili wako uweze kuwa imara zaidi na kuweza kudhibiti matatizo yanayoweza kujitokeza na kuleta madhara. Kwa ufupi, hii ndio tafsiri fupi ya magonjwa nyemelezi.
Lakini daktari, kwa uzoefu uliokuwa nao, watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi ambao pengine hawakupata kinga sahihi, labda niseme hivyo, katika haya magonjwa nyemelezi ambayo yanaonyemelea hasa ni magonjwa gani?
Unajua tatizo la ugonjwa huu wa HIV, unapoambiwa wewe ni mwathirika, ile kwanza kuupokea ile taarifa inaweza ikakutikisa sana kiasi kwamba unaweza ukafa hata kabla ya umri wako kutokana na mambo mengi yanaweza yakatokea. Kuna wengine anaweza akapata hiyo taarifa akawa haamini na akawa anajiuliza mambo mengi na akaona ndio mwisho wa safari ya maisha yake. Kuna vitu vingi vinaweza vikampelekea nafsi yake isiyo na utulivu. Nacho hicho ni moja ya sababu ya kufanya mwili kinga zake kuwa sio rafiki. Lakini ni magonjwa yapi yanayomsibu mtu ambaye tayari sasa ameanza kupata maambukizi au ameambukizwa virusi vinavyosababisha ukimwi? Inategemea na mfumo wa kinga ya mtu. Kuna mtu anaweza kaanza na tatizo la kukohoa, baadaye ikagundulika ni TB, baadaye ikagundulika huyu mtu aliathirika. Kuna mtu mwingine anaweza kaanza na homa za hapa na pale, ikifika saa 10 joto kali, homa, baridi, mwili wake unapoteza taswira, mwili unapungua. Akienda hospitali wakimpima wanaambia bwana wewe umeathirika. Kuna mtu mwingine anaweza kaanza na tumbo, tumbo linajaa gesi, choo hapati vizuri, akipata choo kinakuwa kidogo, akila baada ya muda anapata hali ya kwenda chooni kupata haja Laini kila wakati, hatimaye anapokula chakula, chakula hakikai tumboni, mwili unazidi kunyong'onyea, hatimaye akiulizwa, akienda kupima, unaweza kukuta huyu mtu tayari ameathirika. So dalili zinatokana na lile shambulio ulilolipata, linaweza likakupa picha kuonekana hii, unaweza ukaanza na dalili hizi. Lakini mimi kama TR Msigwa, kwenye zile research zangu nilieleza vyanzo vitatu vinaopelekea mtu kugundulika huyu mtu sasa anaweza akahukumiwa au akajulikana kuwa ni positive. Kuna mtu anaweza kaanza na kifua, kuna mtu anaweza kaanza na tumbo, kuna mtu anaweza kaanza na tatizo la kichwa, kichwa kinauma sana, hataki kelele, kitu kidogo kama vile mtu kapandisha mashetani, lakini yeye ni kichwa tu. Wakienda kupima wanagundulika huyu ni HIV. Kwa hiyo kuna dalili nyingi zinaweza zikampelekea mtu akajulikana huyu mtu ameathirika na virusi vinavyoleta ukimwi.
Sawa, asante sana dokta. Lakini kwa hizi dalili ambazo zina za haya magonjwa nyemelezi, huyu mtu kama akikutana na wataalam, magonjwa haya nyemelezi yanaweza yakadhibitiwa?
Ni muhimu sana kwanza kujitambua. Ni vizuri sana Watanzania tukajenga tabia kujitambua, maana ya kupima kila baada ya muda, kujijua afya yetu ni vipi, ili kuchukua hatua stahiki ya kuweza kutumia vyakula au kwenda kwa wenye kujua ili waweze kueleza namna gani tunaweza kudhibiti. Na kudhibiti njia rahisi ni kuimarisha mfumo wa kinga. Kinga zinavyokuwa imara zinaweza zikapambana kikamilifu na kilichoingia katika mwili na kikatibika na mambo mengine yakaendelea.
Asante sana. Kuna msikilizaji hapa anaitwa Pastori Luhoga. Pastori Luhoga yeye anasema yuko Bagamoyo, mkoani Pwani. Anasema asanteni sana Radio One, nawashukuru kwa mada nzuri, hakika mmenigusa. Mimi nimeishi na maambukizi kwa zaidi ya miaka 4 sasa na tayari najitambua, sina zaidi ya magonjwa nyemelezi zaidi ya kukohoa mara kwa mara. Anaitwa Pastori huyu Luhoja, anasema yeye yuko Bagamoyo pale mkoani Pwani. Asante sana Pastori ukiwa hapo mkoani Pwani. SMS yako nyingine Pastori hii hapa, anasemaje? Pastori ametuma SMS nyingine. Okay, sawa Pastori, asante. Nadhani nitakuja kutajia baadaye kidogo. Nitakutajia baada ya muda kidogo. Endelea kuwa nami, endelea kusikiliza Radio 1, endelea kusikiliza Radio 1. Dr. Joshua Bundala, asante sana ukiwa Tabora hapo Igunga, anasema anaipata vyema kabisa Radio 1 Doctor. Lakini kuna mtu anatokea kule Maliwanda Bunda kule mkoani Mara, anasema okay, asante sana kuisikiliza Radio 1. Naam, Doctor, tumerudi. Nikujaribu kupitia pitia SMS hapa. Kuna msikilizaji hapa anaitwa Pastori. Ngoja tu nimalizane naye hapa hapa. Pastori anasema kuna vitu anataka kuulize. Pastori, unaweza ukampigia daktari kupitia nambari yake ya simu ukiwa hapo hapo Bagamoyo nyumbani kwako kupitia 0713 6466 91, 0713646691. Mpigie daktari kama una swali lako bwana Pastori, na mwingine yoyote ambaye anaweza kaa na swali unaweza ukamuuliza daktari moja kwa moja, na inawezekana akakuhoji baadhi ya vitu, basi nadhani mtaenda sawa huko. Dokta, unadhani kwa watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi wameweza kwa kiasi gani kudhibiti magonjwa nyemelezi katika miili yao?
No. Inategemea, huwezi kusema ni wameweza kudhibiti kiasi gani, kwa sababu kila mtu ana uelewa wake kutokana na taaluma yake, lakini vile vile kila mtu ana maisha yake. Maisha anayoishi mtu fulani tofauti anayoishi mtu fulani. Kitu cha msingi ambacho ni lazima mtu kwanza ajitambue. Akishajua yeye ni mwathirika, lazima ajiwekee mipaka. Kuna mambo anatakiwa kuyafanya, kuna mambo hayatakiwi kuna mambo anatakiwa kuyafanya, kuna mambo hayatakiwi kuyafanya ili kuepuka maambukizi mapya, lakini vile vile kuchosha mwili. Lakini muhimu zaidi ni mazingira ya kiuchumi. Akiwa na mazingira mazuri ya kiuchumi, atakula chakula bora ambacho kinaweza kikamsaidia katika kuimarisha mfumo wa kinga zake, lakini anaweza akakutana na watu, tunaweza tukajua ni namna gani tunaweza tukamsaidia kutokana na historia ya ugonjwa wake na maisha yake jinsi yalivyo, nini afanye ili aweze kupata mafanikio ambayo yanaweza yakawa na tija kwake na mambo mengine yakaendelea.
Asante sana msikilizaji kupitia nambari ya 07 Wa 0677030030 na 0735000502. Unaweza sasa kuanza kunitafuta kupitia nambari hizo, nami nitakuweka hewani hapa. Kama utakuwa una swali, una maoni, una ushauri kwa daktari, itakuwa ni fursa nzuri kuweza kumuuliza. Dokta, nataka tuzungumze sasa kuhusiana na hili swala la maambukizi ya virusi vya ukimwi, kwa sababu unajua huu ugonjwa upo na watu wengi, yani kwenye jamii umewagusa watu wengi sana, yani mtu mmoja ama mwingine, kama si yeye basi atakuwa na ndugu, jamaa, rafiki atakuwa ameguswa na huu ugonjwa wa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Naona simu zimekwisha anza kumiminika hapa za kutosha kabisa, lakini muda wa kupokea simu yako msikilizaji, nitapokea simu yako na utazungumza na daktari. Lakini kwanza daktari, nataka nifahamu jamii inauelewa kiasi gani kulinda kinga zao, kwa sababu unajua kwa maelezo yako ya mwanzoni kabisa, kama kinga ya mwili ikiendelea kutetereka, basi ni rahisi kupata yale magonjwa nyemelezi. Nazungumzia watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, yaani wafanye nini? Kama kuna mtu anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, anatakiwa afanyeje, aishi vipi ili ile kinga yake ya mwili isishuke hatimaye kupata magonjwa yale nyemelezi?
Muhimu zaidi ni kwanza ni kulipokea lile jambo, kulipokea na kulikubali. Hiyo ni nukta muhimu sana kwa mtu anaoishi na virusi vinavyoleta ukimwi. Lakini nukta ya pili ni kuhakikisha na kula chakula ambacho kitamsaidia kujenga mwili wake vizuri. Lakini vile vile kuna wataalamu mbalimbali anaweza akawaona wakajaribu kumpa elimu pana zaidi ya kuweza kufanya mwili wake ukawa imara, ili mtu mwingine asiweze kujua kama mtu huyu anaishi na maambukizi yanaleta ukimwi. Lakini kubwa zaidi ni kuto kuutumia mwili katika mazingira ambayo yataufanya mwili uchoke sana, na mwili utapochoka itakuwa ni ngumu sana katika safari yake ya maisha, kwa sababu mfumo wake wa kinga utaendelea kuwa dhaifu na kila kinachoingia kinaweza ikakaa muda mrefu zaidi na kuleta matatizo katika mwili, na mwili ukawa unaendelea kupata matatizo huku akitumia dawa, kwa sababu mazingira yanayoishi yanakuwa sio rafiki.
TR Msigwa, bila shaka unakutana na wagonjwa wengi sana ambao wanaishi na maambukizi. Nini ambacho wanakisema kwako? Kitu gani ambacho mara kwa mara wanakizungumza wagonjwa wengi na umekuwa ukiwasaidia namna gani?
Swali zuri, swali zuri. Mimi nimekutana na watu wengi sana, na kwa siku nikiwa na watu wadogo ni zaidi ya 50 ambao wananiuliza maswali mengi sana, lakini kubwa ambalo mimi ninaliona kwao ni matumizi ya dawa. Watu wengine wanakuwa wafikia sehemu wanapata wakati mgumu pale anapo muda wa dawa umefika, lakini yuko katika mazingira ya utafutaji, yuko na watu na ile ni siri yake, kwa hiyo anakuwa na wakati mgumu sana. Kwa hiyo watu wengi wanapitisha muda wa kula dawa kutokana na mazingira ya utafutaji katika masuala ya maisha. Hili ndio kubwa ambalo mimi naliona kutokana na zile kesi ambazo ninazipata, kama watu wanatafuta njia ipi nzuri yapite ili aweze kupata mafanikio na kuondokana na shida hii.
Dokta, Wizara ya Afya ina baraza la tiba asili na tiba mbadala na linatambua dawa hizi. Katika tafiti mbalimbali ambazo wataalam mnazifanya, tiba za asili haziwezi kufanya chochote katika kudhibiti ya kupunguza athari za maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Juzi juzi nilifanya mkutano na vyombo vya habari kumwomba rais wangu, Rais Mama Samia Suluhu Hassan, na niwaombe wa Tanzania tuendelee kumwombea rais ili aweze kulitumikia taifa kwa uadilifu mkubwa na kuweza kuleta mapinduzi ya kiuchumi. Na yeye mwenyewe kama alivyosema, anapenda akiondoka aache Watanzania wakiwa na uwezo wa kula milo mitatu. Nilichokifanya ni kuonesha ni namna gani tiba asili ina uwezo mzuri wa kukabiliana na changamoto tofauti tofauti kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi, lakini kuonesha namna gani tunaweza tukawa na nguzo muhimu. Kwa mfano sasa hivi leo wakubwa duniani wanapambana, gharama za uendeshaji wa maisha yetu imekuwa ni changamoto, mafuta yamepanda na kadhalika. Lakini nimpongeze rais kwa kuona namna gani anachukua jitihada ya kuhakikisha gharama za matumizi ya binadamu raia wake katika taifa letu yanakuwa na nafuu nzuri katika safari yake, katika safari yetu ya maisha.
Naamini nimemuonesha kiongozi wangu wa nchi kuwa inawezekana na ni njia moja nzuri zaidi pale tutapopata changamoto kutoka nje ya mataifa makubwa ambayo tunategemea, tutaweza tusitetereke kwa kutumia miti yetu na kutumia dawa zetu ambazo ziko ndani ya taifa letu. Na hili ni jambo ambalo mimi najivunia kama nimeweka historia kumkabidhi kiongozi wangu wa nchi, kumuonesha namna gani tiba asili inavyoweza kuwa na msaada mkubwa katika taifa letu kuliko vitu vingine. Na kutokana na changamoto ambazo kama swali uliloniuliza, wanapokuja kwako nini wanalalamika, nini wanasema. Kwa hiyo nimeonyesha namna gani, na hapa nitoe wito kwa vijana wa Kitanzania, tusipoteze muda mwingi wa kulalamika, tujifunze namna gani tunakabiliana na changamoto tulizokuwa nazo na kuweza kuzipatia jawabu, na tuweze kuwashika mikono wenzetu ili kusimama imara katika taifa letu, kuliko kupoteza muda mwingi tukionyesha namna gani tunalalamika, lakini hatuoneshi namna gani tunapambana na changamoto zetu ili tuweze kufikia katika lengo ambalo tunakusudia.
Sawa, asante sana. Kupitia nambari ya simu msikilizaji, naona kuna laini hii hapa msikilizaji. Hello.
Hello.
Habari za jioni, unaitwa nani, uko wapi?
Mapambano ya pande za Buguruni. Habari za mchezo.
Ukiwa Buguruni Mapambano, karibu Radio 1.
Nilikuwa na swali kwa daktari hapo. Kwa mtu labda ambaye alishapata maambukizi akawa amechelewa kwenda kupima afya yake akatambua afu akaanza ule utaratibu wa kutumia dawa ya kufubaza, na yule ambaye amewahi kwenda kucheki ambaye alikuwa hajapata athari kubwa, viwango vyao vya dawa kuanza kutumia inakuwa ni dozi ya mfumo mmoja, au yule aliyechelewa kwamba anakuwa anapewa kiwango chake tofauti na huyu ambaye amewahi kabla hajakuwa labda ukali wa virusi havijakuwa vikali zaidi.
Umemwelewa swali lake?
Na swala jingine kwa yule mtu ambaye anaacha dozi akawa amesha pata tena maambukizi yakazidi, anapokuja kuanza upya anapewa dawa kama ile ile au kuna nyingine anaanzishiwa labda iweze kufikia kiwango CD4 zile ili aendelee kutumia utaratibu kama ule wa zamani.
Asante sana, nakushukuru sana Mapambano ukiwa hapo Buguruni. Dr. Maswali mawili hayo, bila shaka umesikia vizuri.
Nimesikia vizuri, lakini jibu lake ni kama moja tu. Unajua, unapokwenda kwa daktari ni vizuri daktari akajua historia ya afya yako na atakushauri vizuri namna gani ya kufanya ili afya yako imarike na uweze kujua. Lakini mtu anachelewa kwenda hospitali kutokana na changamoto nyingi tu, mwingine hajikubali, hakubali, anachanganyikiwa. Kwa kuna sababu nyingi zinaweza zikamfanya ashindwe kukimbia katika kituo cha afya, lakini anaweza akatumia fursa hiyo wakati sasa ameona hakuna namna, lazima niende hospitali. Madaktari ni waelewa, watazungumza naye vizuri na watampangia utaratibu ambao utakuwa na tija kwake na maisha yataendelea.
Asante sana Dr. Msikilizaji, hello. Uchizi unamtoa hewani. Philip ukiwa Kinondoni, karibu Radio 1 Doctor. Hello. Philip kwenye laini, pole sana Philip, jaribu tena baadaye. Hello. Msikilizaji, habari yako, unaitwa nani, uko wapi?
Nzuri bwana, habari za majukumu.
Salama bwana, unaitwa nani, uko wapi?
Mimi ndio yule naitwaga CX Exaudi Anaeli Benjamin Mko au mzee wa majukumu.
Mzee wa majukumu, karibu sana. Swali lako, maoni yako kwa dokta.
Swali langu ni kwa tu nataka kumuuliza dokta, mfano mtu akitembea na mtu labda mwenye haya matatizo ya huu ugonjwa leo, huu ugonjwa unakuwa umechukua muda gani kuingia mwilini ukajionyesha kuwa huyu mtu amepata kitu fulani?
Asante sana. Nakushukuru sana daktari, yuko hapa atakusaidia dokta.
Kwanza ni vizuri kujua afya yako, lakini ni vizuri zaidi kujua afya ya mwenza wako. Hili ni jambo zuri zaidi. Kwa hiyo ukifanya hivyo utajinusuru na utamnusuru mwenzako, lakini kama hukufanya hivyo inategemea sasa mfumo wako wa kinga na maambukizi jinsi yatavyoongeza hapo hapo baada ya masaa machache, unaweza ukachukua mwezi, ukachukua wiki, inategemea na mfumo wako wa kinga ukoje.
Anaitwa Hosea, yuko Mwanza. Anasema mimi naishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi tokea mwaka 2018 na ninajitambua vizuri tu. Anasema yeye anajitambua vizuri sana. Lakini jambo moja kwenye upande wake wa kazi huwa anashauriwa asifanye kazi ngumu, lakini anasema kazi yake ni ufundi wa magari, tena magari makubwa. Je, inaweza kunipa madhara yoyote? Japokuwa sijaona dalili yoyote mbaya mpaka sasa hivi. Anasema anafanya kazi kubwa kubwa, kazi ngumu ngumu za ufundi wa magari.
Mi nadhani kama utaruhusu kuwapa namba yangu ya simu ni njia pekee ambayo inaweza ikawa na msaada mkubwa. Kwa kweli kazi ngumu si rafiki kwa watu wenye ukosefu wa kinga, na hata magonjwa mengine yanavamia kwa haraka kwa sababu mfumo wa kinga sio madhubuti. Lakini tuna namna ya kuona ni namna gani tunaweza tukashirikiana kimawazo ili kuweza kuhakikisha maisha yao yanakuwa bora zaidi na mambo mengine yanaendelea.
Asante sana. Nikushauri kaka Hosea ukiwa hapo jijini Mwanza kama sikosei, nadhani kuna vitu daktari anahitaji kukuhoji zaidi. Unaweza ukampigia daktari kuhusiana na hizo kazi zako na hiyo hali uliokuwa nayo kupitia nambari 0713 6466 91, 0713 646691. Mpigie alafu utazungumza naye. Joshua Makoi ukiwa Kibosho pale, asante sana. Anasema nimemuelewa vizuri sana daktari, mwambie niko pamoja naye. Haya, asante. Lakini anaitwa Sala au Mama Saidi, yuko Kilimanjaro pale Moshi, anasema asante sana Radio One, asante sana daktari, hakika tunapata elimu nzuri sana kuhusu magonjwa mbalimbali. Mungu anasema Mungu mbariki mtangazaji wa zamu. Asante sana Mama Saidi ukiwa hapo Kilimanjaro. Kuna msikilizaji huyu hapa anasema anaitwa Akram Jinatu, yeye anasema anapatikana Songea. Akram Jinatu, bila shaka umeisikia namba hapo na amekuja naye kuuliza namba ya daktari, lakini Akram nimeitaja hapo muda si mrefu, ila tu kwa faida yako Akram nikutajie upya, inakili basi vizuri hapo. Mpigie daktari kupitia 0713 646691. Big Brother, habari za Mikocheni. Dr. TR Msigwa nimemuelewa vizuri sana. Mimi nataka kufahamu mtu akiwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi akakutana na mtu mwenye virusi vya ukimwi, ukali unaongezeka au inakuwaje? Anaitwa Shafinei, yuko Mtwara mjini pale maeneo ya Magomeni, stendi mpya jijini kule mkoani Mtwara.
Tujitahidi sana kuepuka maambukizi mapya kwa sababu haya tuliokuwa nayo shughuli yake si ndogo. Kwa hiyo unapoongeza mzigo mwingine, maanake unajizidishia mzigo mkubwa ambao wewe mwenyewe utakugharimu baadaye. Kwa hiyo ni vizuri sana tukajilinda na tukawalinda wenzetu ili tuweze kupambana ipasavyo na changamoto za maradhi zinazotukabili katika safari yetu ya maisha.
Nzuri bwana, nani huyu, yuko wapi?
Kakako bwana Zuberi Rashid Lubowa.
Kakangu Zuberi ukiwa Ilboru. Karibu sana Zuberi.
Nashukuru sana. Na swali moja tu kwa mtaalamu. Kuna siku tulikuwa tunasikiliza kipindi hapo hapo Radio One hapo na ukiwepo wewe nafikiri. Kuna mtaalamu alitueleza kwamba nia ya Tanzania ni kuhakikisha kwamba watu wanatumia dawa na itafika mahali wakapimwa na wasionekane na yani negative, ndio wasionekane na nini na maambukizi. Sasa sio kujiuliza kwamba sasa kama mtu anatumia dawa alafu inafika mahali tena wakaenda mbali kwamba asiweze kumwambukiza mwingine. Sasa mtaalamu hapo kwamba sasa kama inafika mahali mtu huyu anatumia dawa kwa usahihi, inafika mahali anapimwa haonekani na hili tatizo, hawezi kumwambukiza mtu mwingine, na maana amepona kabisa. Ndio sasa mimi hapo mashaka kidogo, yani sijapata ufafanuzi vizuri, lakini nafikiri kiongozi kwa sababu yuko hapo ataeleza na Watanzania ili waelewe sasa kwamba ni kwamba mtu amepona kabisa au imekakaje hapo, ni sijaelewa sawa sawa.
Unaponaje kabisa bwana? Si virusi vinakuwa vimelala tu. Zuberi Rashid, asante sana. Asante sana bwana, daktari atakusaidia. Dokta.
Ni kweli huenda alibahatika kutusikia na si redio hii tu, vyombo vingi vya habari vilirekodi hilo. Nilitoa ufafanuzi. Wenzetu wa kimagharibi tafiti yao inasema ukiwa positive huwezi kuwa negative, na kwa maana mwili wa mwanadamu una kawaida wa kuweka kumbukumbu. Kwa hiyo ile taarifa iliyokuja kujulisha mwili wako umepata maambukizi itaendelea kubaki hata kama wakipima virus katika mwili wako ikasoma zero, kwa maana haionekani, wale virus haionekani, lakini damu inakuwa na kumbukumbu kama mtu huyu aliwahi kupata magonjwa fulani. Hii ni kitu ambacho kwa sayansi ya kimagharibi inawezekana, lakini mimi kama TR Msigwa ambao nimealikwa leo hapa, muda si mrefu, takribani hata wiki mbili hazijaisha, nilikuwa na mkutano na vyombo vya habari kumthibitishia kiongozi wangu wa nchi Atizame jicho pana, atizame kwa jicho pana tiba asili, kwa sababu inawezekana kwa watu ambao walitumia dawa ambayo imetengenezwa na TR Msigwa ndani ya miezi 6, asilimia kubwa ya watu wale inaonyesha kabisa ule mstari unaomtambulisha kwa mtu huyu ni positive, mstari ule umeondoka. Kwa hiyo ushahidi huo ni mlimkabidhi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao ulikuwa ni siku ya Ijumaa saa 4 ndio ulifika katika ikulu yake mkoani Dodoma. Kwa hiyo kuna mitazamo aina mbili, kuna mtazamo wa kimagharibi ambao unaeleza sayansi ya kimagharibi, lakini kuna mtazamo wa tafiti ya TR Msigwa ambaye si leo muda wake wa kuzungumza. Leo nimekuja kuzungumzia magonjwa nyemelezi, ndio nilivyoalikwa kwa message hiyo. Kwa hiyo ukitumia simu hiyo unaweza ukanipata na ukaliuliza swali hilo nikakupa ufafanuzi wa kina juu ya jambo hilo.
Asante sana. Anasema habari kaka, namuuliza dokta hapo, hivi ni kweli ukikutana na mtu mwenye maambukizi ya VVU alianza dozi, ni kweli hawezi kumwambukiza mtu mwingine? Anaitwa Khadija, yuko Mtwara na Liendele. Ameuliza hilo swali Khadija. Dokta, mambo yakoje hapa?
Ni kweli inawezekana, lakini hata mtu mwingine ambaye unajua kuna zile wenzetu wa kimagharibi wanasema zile cells zako ambazo zinakulinda zinaweza zikawa na shield kiasi kwamba virus haiwezi kupenya. Kwa maana hiyo unaweza usipati maambukizi. Kwa hiyo kuna lugha za namna hiyo, lakini tafiti yangu mimi haijaonesha kwa upana zaidi hilo. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia zaidi hilo kutokana na jinsi nilivyolifanyia mimi uchunguzi, lakini kuna asilimia kubwa, kuna watu wanaishi na watu lakini wao wakipimwa ni wazima, lakini wenza wao ni wagonjwa. Kwa hiyo ni kitu kipo na kinaendelea kutokea katika mazingira ya maisha ya kibinadamu.
Anasema anaitwa Kazibure, yeye anasema yuko Mbezi Beach. Anasema samahani ndugu mtangazaji, mimi nafanya kazi za ndani kukata majani ya ng'ombe, lakini naishi na maambukizi Kazi bure, pole sana huko Mbezi Beach, makeka historia kako haka. Kuna maelezo fulani fulani hivi siwezi kuyasoma hapa. Lakini kwanza mimi nikupe pole kwa hiyo changamoto ambayo unakutana nayo. Nadhani ukiwasiliana na daktari moja kwa moja anaweza akakusaidia. Anaweza kukusaidia. Sioni busara kuyasoma haya maneno, lakini unaweza ukawasiliana na daktari private akakusaidia, akakushauri nini cha kufanya kulingana na hiyo changamoto ambayo unayo. Kazi bure anasema yeye yuko Mbezi Beach, Dar es Salaam. Pigie dokta kupitia 0713 646691, 0713 646691. Msikilizaji kwenye line. Hello, msikilizaji kwenye line. Hello. Hello. Habari, unaitwa nani, uko wapi?
Naongea na Joshua Makweni, nipo Kibosho Malanje.
Joshua, na unasema uko wapi Joshua?
Kibosho Malanje.
Kikiwa Kibosho Moshi hiyo. Karibu sana Joshua.
Mimi na swali hapo.
Karibu, muulize dokta.
Je, kama una virusi alafu ukitumia dawa ukija ukiacha, je, unapata effect yoyote?
Uliza tena swali lako, hujaeleweka. Hello. Joshua, nasema rudia swali lako, hujasikika vizuri.
Nimesema hivi. Ndio nakusikia.
Uliza swali lako Joshua, wewe unasikika, uliza swali lako.
Nimesema mtu je akipata virusi hivyo alafu akitumia virusi hivyo kwa ajili ya kuacha dawa, je, anapata effect yoyote?
Asante sana. Nasema kama mtu anaishi na maambukizi akaanza dawa alafu akaacha, anapata athari zozote?
Lazima kuwa kuna utaratibu. Kwa hiyo unapokiuka utaratibu lazima utapata madhara.
Kwa hiyo madhara yapo.
Yeah.
Joshua, madhara yapo ya kutosha tu, lakini kuna mtu anasemaje? Huyu anasema kuna okay, sawa. Kunasema kuna watu wanapiga simu za mzaha wanapotea hewani, na sisi tunahitaji kutumia hiyo simu kwa sababu tunahitaji msaada wa daktari. Wasikilizaji wa aina hii hawafai. Du.
Haya bwana, kama kuna msikilizaji anapiga simu za mzaha, na msikilizaji mwenzako amekuja hapa kukueleza kwamba usifanye hivyo, kwa sababu kuna wengine hiyo line wanaitaka vizuri sana. Dokta, mimi naitwa Isaac, yuko Mwanza, mtaa wa Mwalukila. Dokta, mimi nasema mfano ukipata maambukizi leo, unaweza maliza hata mwaka uiona dalili yoyote? Hili swali watu wengi wanapenda kuliuliza.
Nafikiri mwanzo nimelijibu, nasema inategemea na mwili wa mwanadamu, kinga ikoje, kinga ikoje.
Kinga yako ikoje, sio?
Ukiwa na kinga sio rafiki sana, wakati wote unaweza ukanasa, na ukiwa na kinga madhubuti unaweza ukachukua muda mrefu.
Dhaifu. Jibu jepesi kama hiyo. Kwenye laini hapa yuko msikilizaji. Hello. Hello. 0677 msikilizaji, 030 030, tumia nambari hiyo kuzungumza na mimi. Laini hii hapa. Hello. Habari yako, unaitwa nani?
Salama kaka Masenana Mati Serere Temba.
Umesema unaitwa nani?
Florian Kichakari Temba.
Florian Kichakari. Karibu sana Radio One Doctor.
Dokta, nilikuwa nauliza kwamba je, kuna watu ambao wanatumia dawa sasa, alafu hapo hapo anaenda kutafuta tena maambukizi au ugonjwa zaidi, yaani anakuwa kwamba hatulii.
Kufanya nini?
Je, ina maana zile dawa anazotumia na huku anaendelea kutafuta maambukizi zaidi, zile dawa zinafanya kazi ipasavyo?
Florian, asante sana. Dokta yuko hapa atakusaidia. Dokta, swali hilo.
Ni vizuri tukajikinga na maambukizi mapya, lakini tukawa makini sana na kulinda miili yetu ili kuepuka madhara yatakayojitokeza baada ya kuongeza maambukizi mapya.
Huyu anasema mimi naitwa Mama Maimuna, anasema mimi niko Dodoma na yamuuguza mtu ambaye anaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Nini nifanye Dodoma ili ya SMS yako imekatika Mama Maimuna, sijui ili ufanyeje, sijui maana imeishia ili. Pole sana. Dokta, mimi nadhani Mama Maimuna ukimpigia daktari atakusaidia. Na Dodoma sasa hivi kuna namna ambavyo unaweza ukalikwepa jiji la Dodoma, maana ndio makao makuu ya nchi sasa hivi. Kwa hiyo daktari hawezi kushindwa kutoa huduma hapo Dodoma, Mama Maimuna. Kwa hiyo kama kuna cha ziada unaweza ukamtafuta kupitia nambari yake ya simu ya 0713646691. Lakini dokta, kwa faida yake, kwa mtu ambaye anamuuguza, mtu ambaye anaishi na maambukizi, anatakiwa aishi naye vipi?
Kwanza mjenge kisaikolojia na asimnyanyapai, asimuone ni mtu ambaye anaweza akawa ni chachu ya kupata maambukizi. Lakini pili, ajaribu kujikinga na vitu ambavyo vinaweza vikamuambukiza yeye. Lazima achukue tahadhari ili kuepuka na yeye kuambukizwa tatizo lile, ili waweze kuishi kwa kuuguzana na hatimaye wafikie katika lengo zuri. Hii ni njia nzuri sana ambayo inaweza ikamfanya Maimuna asiwe na hofu katika safari yake ya maisha. Lakini nafasi nzuri zaidi ni kunipigia ili nimweleze kwa kina nini cha kufanya na anapitia changamoto gani, tushauriane ili aweze kumuuguza ndugu yake kwa mapenzi na hatimaye kila kitu kiende salama.
Asante sana msikilizaji. Hello. Habari, unaitwa nani? Uko wapi?
Habari nzuri, nashukuru mtangazaji. Mimi naitwa Masembe Shereni, niko Sambaru Ikungi.
Kutoka Ikungi, Singida hiyo Masembo. Karibu sana Radio One Doctor.
Nashukuru sana. Mimi swali langu lilikuwa nadhani hii baada ya kupata maambukizi inachukua muda gani hasa mpaka kuanza kuona hizo dalili za nani
Mwana swali hiyo linaulizwa kweli kweli yani.
za kuugua?
Masembo Shaban ukiwa Singida, asante sana. Dokta, hilo swali imeshalitolea sana ufafanuzi, lakini kwa faida yako tu dokta, tumsaidie au nilijibu mimi? Naomba nilijibu mimi hilo swali.
Hebu lijibu wewe.
Masembo, daktari ameeleza kwamba kila mmoja ana kinga yake ya mwili. Kama kinga yako ya mwili iko imara, utachukua muda mrefu sana, hata miaka 2, 3, 4. Lakini kama kinga yako ya mwili ni dhaifu, hata miezi 3 umalizi, utaanza kuona baadhi ya dalili mbaya mbaya hivi za maradhi yale nyemelezi nyemelezi yatakuwa na kunyemelea. Kwa hiyo ni vyema mosi kuwa na utamaduni wa kupima afya zetu mara kwa mara, lakini pili ni vyema tuhakikisha tunakula vyakula ambavyo vina uwezo mkubwa sana wa kuimarisha kinga za miili yetu, si tu kwa ukimwi, Hata magonjwa mengine mengi tu, kama kinga yako ya mwili iko imara, inakuwa ni ngumu sana kuweza kukutana au kupata maambukizi ya magonjwa mbalimbali. Kinondoni, Philip anauliza kama mtu anaishi na maambukizi anaruhusiwa kunywa pombe? Kunywa pombe kupita kiasi ni hatari kwa afya yako. Hii haijalishi una maambukizi wala huna maambukizi, hata kama ukiwa fiti kabisa, kunywa pombe kupita kiasi ni hatari kwa afya yako.
Nafikiri jibu linatosha sana.
Alafu haya maneno juu yanasemwa na wao wenyewe ujue. Ndio kama vile sigara. Unajua wanaandika pale chini, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako.
Kwa afya yako.
Kwa hiyo wewe mvutaji unaweza ukajiongeza.